Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho vilabu mbalimbali duniani kote vinajiandaa kwa usajili, lakini ndiyo kipindi ambacho vilabu hivyo hivyo vinaweza kuacha baadhi ya wachezaji ili waweze kuingia wapya. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza orodha ya wachezaji 7 ambao wataachwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji namba 1 ni Crispin Ngushi. Huyu ni mchezaji ambaye wameweza kumvunjia mkataba baada ya kutokuridhishwa na kiwango chake. Lakini mchezaji namba 2 ni Dickson Ambundo, ambapo mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu na wanamuacha moja kwa moja, hayupo katika mpango wao. Lakini mchezaji namba 3 ni Eric Johora. Huyu mkataba wake umemalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa hivyo na yeye moja kwa moja ataachwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huku mchezaji namba 4 ni Dennis Nkane. Huyu hajaachwa, lakini atatolewa kwa mkopo katika vilabu vingine hapa hapa nchini Tanzania. Na mchezaji namba 5 ni Abdallah Shaibu almaarufu kwa jina la Ninja. Mkataba wake umemalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa hivyo ataachiliwa huru aende zake. Na mchezaji namba 6 ni Tuisila Kisinda. Huyu mkopo wake umemalizika, kwa hivyo atarudi RC Berkane, huko ndiko ambako alipokuwa akichezea. Na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga hawajaweza kuvutiwa na kiwango ambacho wamekionyesha Tuisila Kisinda katika mkataba wake huu wa mkopo. Wanaamini kabisa sio mchezaji ambaye ataweza kuwafikisha mbali. Na mchezaji namba 7 ni Bernard Morrison. Ni miongoni mwa mchezaji mtukutu kweli kweli, ni miongoni mwa mchezaji ambaye watu wengi na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wanashauri ya kwamba aende zake. Na kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi na yeye anashauri ya kwamba uongozi wa Yanga usiweze kumuongeza mkataba, kwa hivyo yupo katika rada za kwenda katika klabu ya Singida Big Stars, na Morrison hatakuwepo na kikosi cha Yanga msimu unaofuata. Hao ndio orodha ya wachezaji 7 ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans itawaacha msimu huu waondoke zao na wao waweze kufanya usajili mpya. Je, nini mtazamo wako kuhusiana na wachezaji hawa kuweza kuondoshwa katika klabu ya Yanga? Je, wako sawa au nani anamuona baki na nani aende? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.